Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu katika siku ya leo nikiwa na mkurugenzi mkuu ambaye ni Mhandisi Silas Kinoti kutoka mamlaka ya barabara za mijini, Jackson Magondu ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu mamlaka ya barabara za vijijini, na pia vilevile Mhandisi Luka Kimeli ambaye ni kaimu mkurugenzi mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA. Tumeweza kuyazungumza mengi, ametujengea taswira ya kwamba tatizo ni hela tu, lakini hela kama ingekuwa zinapatikana kwa haraka, basi miradi yote ya ujenzi wa barabara ambayo ilianzishwa ingekuwa imeshakamilika kufikia sasa. Kwa hiyo tushukuru sana ule mfuko wetu wa RMLF. Ukiangalia kwa kweli imeweza kutusaidia sisi kuweza kupata bilioni 175, na katika kulipa wale walikuwa wanadai ni kwamba kila ambaye alikuwa na deni la shilingi milioni 50 kurudi chini amelipwa pesa yake, lakini wale ambao ni milioni 51 kuendelea mbele walikuwa wanapewa asilimia 40 la lile deni ambalo yeye anadai ili aende akafanikishe kazi yake. Lakini pesa hiyo anasema walikawa katathmini, hawakuwa na ubaguzi, kila ambaye anadai alikuwa atafikiwa na hizo pesa, na baadaye ya awamu inayokuja baada ya ile ya mwezi wa 4 kulipa atakuwa analipa tena asilimia 40 Rose napokuwa hai. Umezungumza kuhusiana na changamoto ile ya expressway ya Mombasa hadi Nairobi, ukasema kwamba bado kufikia sasa umetuhakikishia kwamba hakuna mtu ambaye amepewa akaambiwa ataanza ujenzi huo, lakini ni masuala ya kuangalia zile zabuni ambazo mmeweza kuzipokea, ndio baadaye mseme kati ya hawa huyu ndiye ameweza kuturidhisha, maanake pia kama taifa tutaweza kufaidika na kile ambacho wanaleta.
Ni kweli.
Barabara ya Likoni Lungalunga wamesema ni mpango ile ya kwenda paka Bagamoyo ambao mnaelekea paka Kilifi sasa hivi, lakini pesa ndio msema kweli, ikipatikana mtaanza kwa kasi, kama itachelewa mtakuwa mnakwenda kwa polepole. Na mtuje kwa hawa ndugu zetu wa Rironi Mau Summit, maana ile inaenda inakwama, inaenda inakwama, inaenda inakwama. Hatima ya Rironi Mau Summit barabara iko imefikia wapi? Ni pesa ngapi zimetumika sasa na ni zipi ambazo zitahitajika kuweza kumaliza ile barabara ambayo kwa kweli itafungua kero na itafungua fursa nyingi za kuimarisha uchumi hapa nchini Kenya?
Asante Rashid. Kwanza nikianza ni kusema ya kwamba barabara ya Rironi Mau Summit is at the core of this administration. None other than the president himself amejicommit ya kwamba hii barabara itajengwa. So from our part, hata leo asubuhi from 7 am in the morning tumekuwa na mkutano pale Treasury na ile committee ya PPP so that we draw new timelines mahali tuko. Na mahali tuko sahizi nini Rashid, ni ya kwamba tulipata proposals kutoka two companies. Tumeanalyze. So tumeambia sasa waende wa modify ile kitu inaitwa project development plan, halafu waturudishie. Na katika ile mkutano ya leo tumesema on 25th hawa majamaa watakuwa wamerudisha hizo bid zao, so that tuende through some evaluation process, some negotiation process, halafu sasa tuweze kujicommit kwenda kwa barabara. But I can assure you hiyo barabara itaanza kabla ya mwisho wa mwaka huu. That is the assurance I'm giving.
Kwa hiyo ni kwamba katika mlivyopata ni wawili wameweza kujitolea ambao wako tayari kujenga ile barabara, na mmesema kwamba mmewapa mpaka tarehe 25 mwezi unaokuja ambao ni mwezi wa 8, ili wao wamerudi ndio mweze kuamua mmoja wapo ataweza kufanya.
Ni wawili ya mwezi wa 8. Yes.
Swali ni kwamba je, hizi pesa sasa tunasubiri huyo muangalie. Pesa tayari ya kutengeza ya kuanza ujenzi wa barabara ipo?
Hii barabara iko kwa ile formula ya PPP tolling. Ni mkandarasi mwenyewe atatafuta finance wake watengeneze barabara.
Atakuja.
Wakishamaliza kuna ile toll fees watakuwa na kama ile ya Mombasa.
Tutakuwa twalipia kama ile ile ya Mombasa Nairobi. Na katika hao wale waliokuja ni wa ndani ya nchi ama nje ya nchi?
Wote ni Chinese wawili.
Wote ni Chinese.
Yeah. CRBC, China Road and Bridge Construction na kampuni inaitwa Shandong. Those two are the ones wameleta bid zao.
Na wale wa kutoka Nairobi kuelekea Mombasa pia Chinese ama kutoka mataifa peke ndio yuko peke yake ama kufikia sasa ndio bado mnamtizama kuangalia?
Everstrong ni American peke yake kwa wakati huu. Yeah. Tunaangalia.
Naam, bila shaka mtazamaji, nafikiri kuona kwamba tarehe 25 ndio mtakuwa mna fursa ya kujiridhisha katika hizi kampuni mbili za Uchina kuweza kujua ni nani ambaye ataanza ujenzi huu, aanze ujenzi alafu baadaye Wakenya watakaoitumia ndio watakuwa wanalipa pole pole lile deni ambalo litakuwa linapatikana kule kutoka Nairobi kuelekea Mombasa.
Ni kampuni moja kutoka Marekani ambayo mnaitizama.
Kampuni ya Western. Tunaita. Yeah.
Pia hamjajiridhisha, mnaitizama.
Bado.
Naweza kutizama. Lakini itajengwa ya Rironi Mau Summit.
Itajengwa. Yeah, let me give you assurance, Rashid. Wakati huu hiyo barabara lazima tuijenge. Hii ni kitu tumeongelea kwa muda mrefu, it's long overdue. Ile traffic iko kwa hiyo barabara, okay? Ile barabara iko saizi, it cannot sustain. Ukiona tukifika December peke yake, watu wanalala pale Gilgil, wengine wanalala hapa Naivasha, inakuwa shida. So that is a project we have to undertake. And the government has committed ya kwamba hiyo barabara itafanywa. Itafanywa.
Sema kitu. Na mtazamaji anasema kwamba hata walikuwa wana kikao cha asubuhi na wamepeana tarehe 25 mwezi wa 8 katika zile kampuni mbili ili wawashachagua mojawapo, na barabara ya Rironi Mau Summit ianze kujengwa kwa wafadhili ambao watakuwa wamekuja na wameridhisha ili ianze kusaidia Wakenya. Kwa hiyo itakuwa pia inatumika kwa watu kulipa ada barabara ile.
Yes, totally.
Na pia vile vile itakuwa ni sawa na ile watu kulipa ada ya Nairobi kuelekea Mombasa kama mtaweza kuweza kuangalia hilo.
Hivyo.
Na consider pia muda, miaka ya kulipia,
Yes. Yes, tuna consider. I think it's about 30 years ya kulipia. By the time we hope that the investor atakuwa amerecoup ile expenditure alikuwa nazo.
alafu atuachie wenyewe.
Atuachie.
So 30 years both, hii ya Rironi Mau Summit na ile ya Nairobi, estimate 30 years.
Yes. Unajua hii ya Mombasa hii, we don't have a lot of pressure because tuko na SGR na tuko na the existing road. So pressure si kubwa sana, lakini ya Mau Summit tuko na tabu hapo.
Semi kitu. Na mtazamaji anasema pressure ipo ya kuimaliza, hata wao wanapambana. Na mtuje katika kero la mijini. Miji yetu mikuu tumeona kwamba tuna changamoto za barabara. Kuna shida ya kupanua barabara kwa sababu ya miundo msingi iliyopo, mijengo na kadhalika. Kuna shida ya mabomba ya maji taka ambayo yapo hivyo na hivyo, na imekuwa ni swala ambalo Wakenya wanajiuliza litatatuliwa lini? Maana ukiangalia miji yote mikuu panaponyesha mvua, na tukatoka mimi na wewe tukatembea, mhandisi, historia ni ile ile. Ilivyo Mombasa ndivyo itakavyokuwa Nairobi, ndivyo itakavyokuwa Malindi, ndivyo itakavyokuwa. Hili mnalifanyia kazi vipi? Maanake maisha yanasonga na mambo yanabadilika. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunapata suluhisho la kudumu kwa hii hali?
Asante Rashid. Nitagusia swala mwenzangu aliposema ambayo tunaitanga overloading. Hiyo axle load overloading, hiyo ndio shida moja tuko nayo katika barabara zetu hata za miji. Unajenga barabara leo, kwa sababu ya traffic vile ina increase because of this rapid urbanization, unakuta barabara inakuwa overwhelmed na traffic na inaisha. Lakini urban planning has been a big challenge for us, especially at big towns. We are planning towns without planning to expand the infrastructure. Kwa sababu unakuta maji ni yale yale, ile mitaro ya kubeba taka kubeba maji taka ni ile ile, lakini manyumba inajengwa makubwa makubwa, high rise building kama what is happening here in Kilimani and other parts of Nairobi. The infrastructure which is there is very old na imekuwa overwhelmed. So mpaka tutafute pesa ya ku-upgrade that infrastructure to a level vile inaweza kustahimili hiyo pressure ya watu. Tuko na shida moja hapa Nairobi na other towns ya takataka na maji chafu. Tuko na contractors ambao tumeweka na performance based contractors ambao wanasafisha barabara. Au contractors vile kazi wanafanya saa hii tunaweza kusema kama wamekuwa wazoaji wa taka, kama garbage collectors. Because the moment a contractor comes and cleans a street, the residents around there wanafikiria huyu ndio ule wa kutoa takataka. Wanaenda wanachukua takataka yao kutoka kwa manyumba yao, wanakuja wanamwaga kwa barabara. Hiyo ni kitu tunashirikiana na county government to see how we can manage hiyo solid waste management kwa towns. Juzi kulikuwa, I think mwaka jana kulikuwa mvua kubwa sana, kumekuwa flooding kila mahali. Mahali haijawahi flood tena kama side za Runda hapa, even in Nyali, in Karen. So we are also facing issues of climate change. And what we are doing now as KURA, we are developing what we call a climate resilience infrastructure framework policy. Ndio tukijenga barabara yoyote inaweza kustahimili flooding, inaweza kustahimili the change of climate, so that hata tukifanya designs zile tunafanya za barabara unakuwa climate Issues of climate, issues of the environment are incorporated in our designs to avoid us having flooding of roads all the time. That is one area you are doing. Another challenge which you are facing in urban areas, as I've seen, is now the issue of urban planning. I'll give you an example of Links Road in Nyali. I happen to have been working in Mombasa many years ago, and I'm the one who developed that road. I widened it, and when I was in the municipal council, there was no flooding there at that particular time. But when subsequent municipal and county governments came and planned, when they planned, they blocked the outlets, stormwater drainage. Now that place is like the lowest point. Water cannot go anywhere. We are having problem. Every time it rains, unakuta watu hapo hawezi pitia.
Na hilo swali ambalo nitauliza kwa sababu ukiangalia na watu wanaamini kwamba kuna vitu lazima viweze kuingiliana. Kwa sababu nimeona kama alivyozungumza kakangu Magondu ni kwamba pia anasema tumetengeza barabara alafu baadaye tunaona kwamba watu ambao wanakuja na gari ambao lina uzani mzito inapita katika ile barabara. Na ule unasema kwamba barabara imeundwa tofauti alafu kuna ruhusiwa ujenzi ambao ujenzi ule kwa mfano labda pengine unakiuka sheria na baadaye unaleta msongamano pale. Hizi asasi za kiserikali hazifanyi kazi kwa pamoja kujua kwamba hili likifanyika litaathiri hili likifanyika, maana kila mara unakuta kwamba ni kama kuna kufanya kazi, kila mtu kufanya kazi kivyake, na hii inachangia sana kuharibu miundo msingi na baadaye kulazimisha kwenda kutafuta pesa tena kuja kurekebisha miundo msingi. Hatufanyi kazi kwa pamoja.
Tunashirikiana sana na county government zote. Kama saa hii vile tunafanya ni kuhakikisha any developer especially hapa Nairobi analeta hizo plan zake kwetu tuangalie vile ata affect traffic movement around that area, na tuone kuhakikisha ya kwamba ile effect ya hiyo development haita affect traffic around that area. So we are working closely with all the counties to ensure that we have joint approval of development plans. So I think in future, but then ile shida tuko nayo kubwa ni kwamba hizi barabara pia ni za kitambo, so mpaka ziwe upgraded tu ndio kuchukua hiyo traffic loading na hiyo service ambayo saa hii wanataka, wananchi wanataka.
Matatizo kama uliyosema yatafanyika
Unajua by maybe 2030, which is very close, 62% of us tutakuwa tunaishi kwa miji. Tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji stima, tunahitaji drainage and all that. So it is something which tusipojichunga, you will find yourselves having cities which are not functional. And what happens in such a case, inakuta now cities na move. We have satellite cities. You can think of moving now like Nairobi. We have a satellite town like Konza, so that you can offload some of the services which are happening in Nairobi to other satellite cities. And that is a planning which can be approached holistically.
ili kupunguza msongamano wa watu kuja sehemu moja na watu tukikimbilia kuishi sehemu moja pia itarahisisha katika miundo msingi.
Yeah.
Na kuna swali nataka kukuuliza tukiwa Magondu ambao ni muhimu sana. Inapokuwa tuna upanuzi wa barabara kule vijijini, kwamba tumeona kwamba hapa ili tuweze kupanua hizi road network zetu, hapa tutapitisha barabara, hapa tutafanya hivi, ili kumuelimisha Mkenya ameuliza maswali. Wale ambao katika ofisi kuu huwa mnajua kinachoendelea kule mashinani, ama huwa mnawaachia wale maafisa ambao wako mashinani? Kwa sababu nafikiri kinachotokea hapa sana, watu wanasema kwamba wakati mwingine hawaamini kwamba wanapata kile ambacho wangestahili kupata. Huwa mnajua kinachofanyika kule, ili mtu avunje kibanda chake barabara ipite, avunje nyumba yake barabara ipite, ama ni wale kitoka kwenu mna kule utekelezaji unaendelea?
Asante sana Rabdara. Ikifika wakati wa kupanua barabara inakuanga in stages. Kwanza kuna ile design inafanywa ndio tuweze kujua kama hii barabara kama iko na kona tutapitishia kwa shamba ya mtu juu ya usalama. Kuna ile data tunachukua ya survey, then tunaangalia kama tuna ni shamba lako sasa, tuseme tunahitaji sehemu ya shamba lako. Kuna document unapewa unajaza.
Then kuna ile valuation. Kwanza tunafanya valuation ya developments zile ziko kwa hiyo shamba lako, hiyo ni kando. Then the value of the land ile tunachukua kwa shamba lako inakuwa documented. So hakuna ati maafisa wetu wale wanafanya hiyo kazi kwa ground, they make their own decision bila kuhusisha sisi kwa headquarters. Lazima kwanza walete report hapa kulingana na design, lazima tuchukue pande ya shamba fulani, hiyo area tunapeleka kwa government valuer and National Land Commission.
Pande cha shamba.
So the value of land determined ndio inakuwa communicated to the landowners. There is the participation and kunakuwa na kikao wakuu wa serikali, county commissioner and other chiefs, those who know who is supposed to na asa ni nani mwenye hii shamba, juu kusikuwe na tapeli anakuja kutake advantage.
Ya maana madalali wanakuwa wengi sana wakati huu.
Yes, yeah. So tuna establish the real owners of the land. The next step is valuation of the land using government rates, because huwezi kusema uchukue market rate which hazina standard yoyote. Tunatumianga ile official government rate. So chenye atapewa kama compensation ya hiyo pande ya shamba lake yenye tumechukua kwa ujenzi wa barabara iko harmonized na official rates na pesa yake atapata.
Na pesa yake itakuwa ni moja kwa moja
Kunaweza kuwa na shida kidogo, labda kama shamba likuwa langu mimi niweze kuuzia mtu kitambo hii process ya acquisition ishe, lazima na sasa kunakuwa na delay because kuna change of records. Kama umekatakata ama mtu, nimekuwa mwenda zangu, nimefariki, nimeachia watoto, hiyo sasa change of ownership and administrators inaweza leta delay, lakini utapata haki yako kulingana na ile valuation ya shamba kwa ile sehemu huko. Value ya town sio value ya yes, hiyo ndio inafanyika.
mashinani. Na mtazamaji, nafikiri imewekwa wazi ili tusijaribu kuwadaiwa na wananchi ambao wanataka kuchukua nafasi wakati ujenzi unaendelea, na imetokea kwamba barabara lazima ipite katika shamba la mtu ama labda pengine iathiri nyumba ya mtu. Ni kufuatilia wale wadau ambao watakuwa kule, wakishaangalia thamani ya ile shamba ama thamani ya ile nyumba, utapata hela yako na wala uhitaji mtu mwingine kuwa katikati yako kusema kwamba atakufanikishia hii, atakuharakishia, maanake utampa hii, utakuwa unapoteza pesa yako bure bila shaka. Mtazamaji, bado tunazungumza mengi sana hapa studioni. Kuna mtu ameuliza swali ambalo litakuwa linakwenda kwa ndugu yangu. Ameuliza kwamba je, sasa hivi tumeweza kuchukua 175 billion, mtakakaa mtarudi kuchukua 170 something billion. Tukiendelea kuna pending bills zingine pia zitapatikana tena huko mbele. Hili ndio suluhisho ama we need a lasting solution? Nakuja kuuliza utufahamishe, maana anasema sasa hii maintenance levy pia mtaimaliza kama itakuwa kila siku mwanza kuchota tu mkichota mkichota, itakuwaje? Mtazamaji, mengi tutaweza kuwauliza wadau wetu. Je, kuna suluhisho lingine ama ni hili likuingia kuchota kuchota? Wakenya na wasiwasi kwamba hii itatukwamisha pia wakati fulani.